Ya Somi Talent Search 2021, naye si mwingine ni Mji Mwema.
MJIMWEMA FC, timu ya kutoka katika kata ya Mji Mwema, imefanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano ya Somi Talent Search mwaka 2021 ikizishinda timu kutoka katika kata 21 za manispaa ya Songea na kufanikiwa kunyakua kiasi cha shilingi 500,000 pamoja na jezi seti moja. Akikabidhi zawadi kwa washindi, Waziri wa Maliasili na Utalii ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro, licha ya kuwapongeza washindi ambao ni MJIMWEMA FC, amesema mashindano hayo yana mchango mkubwa katika kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wenye vipaji hapa katika manispaa ya Songea.
Ni tukio la kwanza la mashindano ya aina hii, mashindano ambayo makusudi yake ni kutafuta vipaji na kuhakikisha kwamba vinakwenda mbele zaidi. Niwaombe waandaaji, mwakani tujipange zaidi, mashindano haya yawe mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukijipanga mapema, tukijiandaa mapema, tutakuwa na mashindano mazuri zaidi, na bado taratibu ya kutafuta vipaji itaendelea. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandaaji wa hii Somi Talent Search wakishirikiana na ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya chama cha soka Songea mjini SUFA. Walikaa wakapanga wakabuni kwamba ni muda sasa vijana wa Songea mjini wapate nafasi ya kushiriki na kushindana, kwa sababu michezo ni furaha, lakini pia wapate nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Waandaaji wameniambia wamepata vipaji visivyopungua 16. Kwa wale ambao wamechaguliwa kuunda timu yenye vipaji, tutatafuta kocha na tutakuwa mnafanya mazoezi kwa pamoja kila weekend, yaani Jumamosi na Jumapili. Kocha akishasema kwamba mmekaa vizuri, basi tutawatafutia mechi na timu mbalimbali kubwa ili ziweze kuona vipaji vyenu. Kwa hiyo mwisho wa mashindano haya kwa siku ya leo ni mwanzo wa safari nyingine ya mafanikio kwa wale ambao watakuwa wamechaguliwa.
Kwa upande wao, waandaaji wa mashindano haya ambao ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation, kifupi SOMI, walikuwa na haya ya kusema.
Hongereni sana. Niwapongeze wale wote ambao wameweza kujitokeza katika mashindano haya. Tunaomba muendelee kujitokeza, manake ni kitu ambacho ni endelevu na tutakuwa tukiendelea kukifanya kila mwaka. Vipaji tumeviona na kweli vipaji Songea vipo. Tuendelee kupambana kuonyesha vipaji vyetu. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa SOMI.
Mashindano haya yalikuwa lengo lake kuu ni kutafuta vipaji, lakini pia kuleta burudani kwa wananchi wa manispaa ya Songea. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kama mratibu alivyosema, lakini pia wewe mwenyewe umejionea.
Na hawa ni viongozi na mashabiki walioshiriki katika mashindano haya.
Hatukuwa na tatizo lolote, tumepambana kadiri tulivyoweza, tulipata nafasi tulishindwa kuzitumia, wenzetu wampata nafasi mbili wamezitumia.
Labda mchezo kwa jumla umeuonaje?
Mchezo ulikuwa bora sana, wenzetu walikuwa vizuri na sisi tulikuwa vizuri, lakini bahati ilikuwa upande wao.
Okay, leo ni siku ya mwisho mashindano, labda na vipi kuongelea kuhusu mashindano kwa ujumla yote?
Mashindano yameenda vizuri, nashukuru tumemaliza salama. Tunawapongeza walioandaa mashindano, Mola akipenda tena waandae hivyo. Nawaambia Mabatini wana timu nzuri, tumepambana msimu huu, kwa mwaka huu tumeshacheza fainali tatu sasa, lakini hatujabahatika kupata kikombe hata kimoja. Timu ni nzuri, au sio? Wasikate tamaa, waendelee kutuunga mkono, tufike mbali zaidi.
Sisi tuna furaha sana kupata ubingwa huu, tunashukuru kwa sababu kulikuwa na timu nyingi sana mpaka kufikia hapo tulipofikia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ubingwa. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuzungumza, tunasema Mwenyezi Mungu ndiye amefanya sisi tupate bahati ya ubingwa. Kwa hiyo
Mashindano Mashindano umeonaje?
Mashindano ni mazuri, tunamshukuru huyu mbunge wetu kwa kutufanyia tamasha hili ya kutuandalia mambo ya michezo. Ametufanya vijana tujue kwamba ajira, hata ukicheza mpira naye ni ajira ukafanya, lakini tunashukuru sana. Asante sana.
Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Pia tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi.